Wakati Martha anajieleza kazi anazofanya na bosi wake wanavyoishi vizuri, nikaona kuna mabinti kidogo hao ikawa kama inawaumiza kwamba mwenzetu ameenda peponi. Inaonekana kama wao wamefika mahali ambapo kwa kweli hawako sawa sawa. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama ana cha kusema pengine tungesikia na sisi tusaidia kwa sisi mabosi wao kujua pengine kuna jambo la kujifunza.
Wadada Center, napenda kumshukuru baba kwa kutambua, baba hapa bosi, kwa kutambua kwamba yule pale anavyosema kuna wengine tumeonesha kwamba yani kama kuona wivu. Na samani kama nasema kuona wivu, msilichukulie kwamba namuonea wivu kwa tuzo aliyopewa na kituo. Ila mimi wivu wangu niliouona kwa yule ni kwamba yani nimemuonea wivu kwa kuwa au nampongeza na ninaona wivu kwa kuwa yeye amepata bosi anaijali na anayeona kwamba unafanya kitu kizuri na wewe anakupongeza. Kuna mabosi wengine hata ufanye jambo jema, yeye anaona kazi bure. Yaani wewe unafanya 100%, yeye anaona 0. Na kwenye swala la kutoa, hata chakula ninachokula ni kama anaona kama nakula sana. Mimi sio mlaji sana na ndio maana pengine sinenepi. Lakini yani anakuona kama chakula unachokula chenyewe unakula sana. Hapa mkataba aliusoma na alielewa kwamba kama dada anatakiwa afanyiwe kila kitu, apewe kila kitu. Lakini mimi nilivyofika pale nimepewa, nimesahau kuipiga picha, ipo kabati ninapokaa, ninapoweka nguo, imebandikwa kabisa kama mkataba mpya wa utaratibu wa nyumba ile, kwamba sitakiwi mimi kutumia chochote, sabuni nijitegemee, ndara najinunulia, hata hivi imekatika natakiwa ninunue kwa hela yangu, sabuni, dawa ya mswaki, yani kila kitu kinachonihusu mimi nifanye mimi kama mimi. Hawezi kunilipa mshahara alafu akanihudumia. Hakuna kitu kama hicho. Vuta picha mtu kama huyo. Nafanya kazi vizuri, sijawahi kufanya vibaya, na mimi ni mtu mnyenyekevu sana, kitu hekima. Na washukuru wazazi wangu walionilea, wamenifundisha hekima, na makanisani nakoenda mimi ni mtu wa kusali, ni Mroma lakini bado naenda kwenye maombi. Nina babangu wa kiroho alinifundisha kitu hekima na nikakizingatia. Nina hekima sana, najishusha, neno samani nalijua, lakini sio mtu wa kuona unayoyafanya, unayoyatenda, yani anakuona kama, yani kwanza anakuchukulia kama kapuku ulochoka, umetoka hadi familia ya kichovu, lakini maisha tu haya tunapita. Samani mimi na machozi ya karibu. Yani mtu anakuchukulia yani kama ni kapuku umetoka yani familia ya kichovu sana, umechoka. Mtu kama huyo anashindwa kununulia hata ndala. Anakwambia kwamba sabuni ujitegemee, yani kila kitu, dada wa mswaki, yani hawezi kukupa chochote. Vuta picha mtu kama huyo anaweza akakufanyia birthday kweli? Haiwezekani.